Tuendelee na kipindi chetu cha dawati la uongozi, na kwa sababu ya mambo tumekuwa nayo mengi kipindi hiki, tumekuwa na mafundisho mengi kuhusu viongozi. Nilikuwa nataka leo tuangalie swala muhimu sana kuhusu viongozi, na kabla hatujaendelea mbele, basi tumshukuru Mungu alafu tuendelee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Naomba unibarikie Bwana usiku huu napoongea na kuwakilisha mada hii kwa watumishi wako viongozi, uweze kutusaidia na kutujenga, na Roho yako Mtakatifu anisaidie kuwakilisha ujumbe huu sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Katika dawati la uongozi leo nataka tuzungumzie jambo moja ambalo nimekutana nalo na maswali mengi sana, hasa kwa viongozi mbalimbali, na walikuwa wanapenda kutaka kujua hasa maswala yanayohusu unabii, ndoto pamoja na mafunuo. Unabii, ndoto na mafunuo na njozi kwa ujumla. Na muda wangu sio rahisi sana kufafanua kipengele kwa kipengele, lakini nataka kuleta ule muktadha au yale madhumuni tunaposema kwamba mtu ameleta unabii au mtu amekuja na neno la ufunuo, yani amepata neno la ufunuo au ameota ndoto au njozi sana ileta. Maana hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo mtu anavileta. Lakini tukianzia na unabii, hasa unabii ni nini? Unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu unaotolewa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yaani unabii wenyewe ni ujumbe kutoka kwa Mungu ambao unatolewa na Roho Mtakatifu. Na unabii ukija unakuja ili kutusaidia. Hauji tu unabii kuja labda kuvuruga mambo, una sababu zake za kuja, lakini kikubwa sana nachoamini unabii unapokuja huwa unakuja kutusaidia. Kwa hiyo kama kiongozi ni vizuri sana kuyaelewa hayo mambo, maanake mara nyingine viongozi tunatoa unabii au tunatoa njozi ambazo tumeziota au ndoto kwa watu, lakini makusudi makubwa ni ili kuweza kusaidia watu wa Mungu au watu wa jamii ambao uko nao. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa pili na ule mstari mlango wa kwanza na ile sura ya 20 na mlango wa kwanza ule mstari wa 20 na wa 21, Biblia inasema hivi: mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Yani hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani, kama apendavyo fulani, mtu fulani tu, kama apendavyo mtu fulani tu. Alafu anaendelea anasema hivi, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana kwa dawati la viongozi kujua ya kwamba unabii hauji kama mtu anavyotaka. Mtu fulani anataka jambo liwe hivi, basi anaweza akalileta. Sasa kama kiongozi unakuwa makini sana kuelewa mambo ya namna hii. Mwandishi wa kitabu cha Petro au mtumishi wa Mungu Petro anaandika kwa uzuri sana. Anasema mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Yaani kuna watu wanataka kufasiri maandiko au kufasiri unabii kama ambavyo wanapenda. Mungu anakataa na anasema hivi, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na nani? Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mafumbo, anajua hata siri za Mungu. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema maneno, wakaleta unabii ambao unaongozwa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Utatusaidiaje basi unabii? Unabii hutoa onyo la mapema ili kuandaa watu wajiepushe na matukio ambayo yanaweza kutokea yaliyokusudiwa. Maana Mungu anapoleta unabii ni kama onyo au taarifa fulani. Wakati mwingine sio onyo, lakini anawapasha habari ya mambo unayotakiwa kufanya. Unatoa maelekezo kwamba kuna jambo fulani Mungu anataka analiona watu wake wamefungwa, viongozi hawajui, kwa sababu Mungu anawapa sasa, anawapa yale mambo wanaanza kuyaona. Mara nyingine inakuwa ni ngumu sana watu kuelewa. Nakumbuka Mwaka 2019 nilipata neema ya kuchaguliwa kuwa askofu mkuu wa FPCT, na 2020 nikaanza kwa neema ya Mungu na timu niliyokuwa nayo kuongoza, lakini nikapata unabii au nikapata ujumbe au nikapata ufunuo fulani. Tunaposimika wachungaji au tunaposimika maaskofu, huwa ni vizuri sana kuwasimika kwenye maeneo yao. Ni vizuri sana kuwasimika kwenye maeneo yao. Yaani kama ni mkoa wa Tanga, basi wasimike pale askofu wa Tanga pale, asimike mkoa wa Tanga, ikiwezekana na watu wa Tanga wajue huyu ni kiongozi wao amesimikwa. Lakini baadaye nikasikia Mungu ana sauti inazungumza ndani yangu kwamba hapana, safari hii kusanya maaskofu wote alafu wapeleke kwenye mkoa mmoja na wasimike wote kwa pamoja kwa siku moja. Lakini kabla ya hapo utakuwa na semina ya siku kama 3, halafu baadaye ufanye hivyo. Nikashirikisha huu ujumbe kwa viongozi wakubwa waliotangulia mbele yangu, na kwa kweli hawakudoubt sana, wakaniambia sawa, inafaa, isipokuwa ni nzuri sana watu wakisimikwa kwenye maeneo yao. Nikasikia tu inakaza sana. Basi tukakubaliana, tukafanya mambo hayo, tukayafanya Singida, tukawasimika maaskofu wa majimbo yetu ya kanisa la FPCT. Na tulipomaliza kusimika, kuna baadhi ya watu wengine waliona pana nzuri sana, inafaa watu wakisimikwa kwenye maeneo yao. Na mimi nilijua hiyo ni nzuri sana, inapendeza sana kusimikwa mtu kwenye mkoa ambako yeye anakuwa askofu kule. Lakini baada ya kumaliza kusimika, ilikuwa ni mwezi wa 3, tulipomaliza tu kusimika, tuliporudi nyumbani, wiki linalofuata, wiki la 3 ikatangazwa ugonjwa wa COVID ambao ulitokea duniani, ambao ulizuia watu wasiwe wanakutana na makusanyiko na wasikae makundi kwa makundi, na tukaanza kuvaa na barakoa. Na ikaenda sasa karibuni mwaka mzima ule na mpaka 2021. Na ndugu wakaniambia, ulipataje ufunuo huu bwana wa kufanya usimike kwa mara moja? Maana vinginevyo ingekuwa usimikaji sasa ungekuwa ni wa ajabu sana. Kwanza kwenye mikoa ingekuwa ni ngumu, japo kwa kweli ilikuwa hatukufungiwa sana, sisi hatukuwa na ile breakdown ya kukaza sana katika nchi yetu Tanzania, katikati ya nchi za duniani, lakini ilikuwa haipendezi kama mtu unayeelewa kukusanyisha makundi ya watu wakati ugonjwa ule ulikuwa unaambukiza. Unaona, mimi nilipata ufunuo ule au nilipata ule ujumbe nikauleta kama unabii, baadaye ukatokea kuona kwamba kweli Mungu alikuwa anaonyesha. Kwa hiyo unabii kwa viongozi huwa hauji kwa maana ya nini, unakuja kutusaidia ama tuanze kujiandaa. Kama ni kwa ajili ya mambo mazuri, unabii unakuja unatuandaa kwamba jamani, kuna jambo 1 2 3, kwa hiyo jiandaeni, au kuna jambo 1 2 3 msifanye hivyo mnavyotaka kufanya. Inaweza ikawa kwa kanisa kwa ujumla, lakini pia unabii unaweza ukaja straight au moja kwa moja kwako, ukaambiwa ndugu, usifanye 1 2 3, na wewe unajiandaa. Sasa ukikataa, kuna matokeo yake ambayo yatatokea. Katika kitabu cha Amos ile sura ya 7, sura ya 3, kitabu cha Amos ambacho tunakifahamu sana na vitabu vingine vyote vinafahamika, lakini unaposoma katika manabii walioandika jumbe fupi fupi, kuna watu wanasema manabii wadogo. Hapana, sio manabii wadogo, ni manabii ambayo jumbe zao sio ndefu sana, ni jumbe fupi fupi. Amos sura ya 3 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 7: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unaona, yani Mungu anahakikisha kwamba hatafanya jambo lolote. Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unaona, kwa hiyo kumbe Mungu anashirikiana na manabii, anashirikiana na watumishi wake kufunua siri ambazo zinaweza zikawa zinataka kutokea. Sasa zinaweza zikawa siri njema, sasa ni siri au unabii unakuja hasa kwa masuala ya maandalizi. Yani Mungu anakupa hiyo kwa ajili ya maandalizi. Sasa ikiwa ni mambo mazuri pia anakupa kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Biblia inatufundisha. Na kama mtu ana adui, mtu anakuwa na adui, mtu mbaya kwako, unaweza ukamtamkia maneno. Mimi nasema sio unabii, ila unaweza ukatoa maneno kwa sababu ya tabia yake. Sasa mara nyingine siku hizi inatumiwa kwamba huo ni unabii. Mtu anasema nilitoa unabii bwana. Hapana, Umesema maneno kwa sababu yule mtu ni adui yako au hafanyi mambo ya haki upande wako, na kwa sababu hafanyi mambo ya haki upande wako unaweza ukamtamkia. Nakumbuka mwaka nadhani ilikuwa ni 93 kama sikosei. Ndugu moja pale Mombo akatokea na yeye akawa anajiita nabii. Unajua sasa pia hapa tuangalie kwa viongozi. Ngoja nikwambie kabla tujakwenda mbele sana kujua dalili ya manabii wa kweli na manabii wa uongo. Tunapozungumzia mambo haya ya unabii, ufunuo na njozi. Kwanza, dalili ya kwanza ya kujua mtu sio nabii wa kweli, nabii wa uongo, hata kama anasema maneno yanatimia. Dalili ya kwanza ni mtu mwenyewe kujiita nabii. Yaani mtu mwenyewe kujiita nabii. Yaani from nowhere unasikia tu mtu anasema mimi ni nabii. Nabii Steve Mulenga. Sasa nabii mpaka uwe nabii sio kazi ngumu sana, lakini sio rahisi vile, kwa sababu nabii anatokea katikati ya watu wa Mungu. Ndio Biblia inasema Bwana alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa kusudi ya kulikamilisha kanisa ili na mwili wa Kristo ujengwe. Sasa Mungu ndio anatoa. Sasa anatolea wapi? Mungu ametoa, anawatolea wapi? Hebu tuangalie huo mstari kwanza kabla hatujaenda mbali. Mwandishi wa kitabu cha Waefeso anatufundisha. Hili ni dawati la uongozi, kwa hiyo kiongozi ni lazima pia kuyajua haya mambo vizuri sana. Katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa kwa kifupi, nabii hatoki nje ya mwili wa Kristo. Yaani nabii hatoki nje ya mwili wa Kristo. Na si nabii tu, tunapozungumzia hapo tunaanza na mtume, tunakuja na nabii, tunakuja na mwinjilisti, tunakuja na mchungaji, alafu tunakuja na mwalimu. Hatoki nje ya mwili wa Kristo. Na napozungumza mwili wa Kristo, mimi sizungumzii kanisa la FPCT. No, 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 no. Nazungumzia mwili wa Kristo kwa upana, kwamba huko ndiko anakotoka nabii, huko ndiko anakotoka mwinjilisti, huko ndiko anakotoka mwalimu, huko ndiko anakotoka mchungaji. Sasa hatoki nje ya mwili wa Kristo. Sasa mtu akijitokeza mwenye nje ya mwili wa Kristo akasema mimi ni mtume, lazima tujue ametoka tokaje, maana lazima watu wathibitishe, kanisa, mwili wa Kristo uthibitishe kwamba huyu ni mtume, sio tu kusema tu. Anasema hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13, Kumbukumbu la Torati sura ya 13, Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Ukianzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara na ajabu, ikatukia hiyo ishara na hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu awajaribu wapate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Unaona, na anasema na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana na Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotosha katika njia aliyoamuru Bwana Mungu wako uiendee. Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Hii ilikuwa ni Agano la Kale, inasema akizuka nabii. Kwa hiyo kumbe nabii kama nilivyosema hatoki nje ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo akizuka. Sasa unazukaje nabii? Ni yule mtu sasa anaanza kujiita mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, mimi ni mwinjilisti, mimi ni na vitu hivyo. Yani mtu huyu anajiita mwenyewe, anajiita mwenyewe. Lakini mwili wa Kristo utaona huduma ndani ya yule mtu. Naona utaanza kuona ile huduma, na ile huduma italelewa.
Watu wataanza kulea ile huduma, na baadaye wataitamkia, wataomba kwa ajili ya ile huduma, wataweka mikono kwa ajili ya yule mtu. Kama ni mtume, wataweka mikono, ndugu huyo ana huduma ya kiutume, atawekewa mikono. Yaani vitu havifanyiki kificho. Ni kama vile ndoa. Unapooa haifanyiki kificho. Unaoa ndoa, unapata mke na unafunga ndoa, watu wanashuhudia tendo lile linafanyika. Na sio hivyo tu, hata mtu anapoapishwa, awe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hayafanyiki haya mambo siri. Kuna siku maalum yule mtu anaapishwa, anakuwa wazi. Ngoja nikwambie, watu walimwambia Musa alipojiita kama yeye ni mwamuzi wa taifa la Israeli au kutaka kujifanya naye ni nabii, akakutana na watu ambao wanajua haya mambo na wakamuuliza maswali ya muhimu sana, na Musa akashangaa. Sikiliza katika kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa 11 pale nitaenda mpaka mstari ule wa 14. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri akimpiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waibrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzio? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo hili limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akakaa karibu na kisima. Sasa unaona hapa Musa alianza kusikia msukumo ndani yake. Kusikia msukumo ndani yake kama yeye ni mmoja wa wapatanishi au ni mmoja ambaye ana mzigo mzito sana, na sasa hatoki kwenye mwili wa Kristo. Mpango wa Mungu inaweza kawa. Na tunaona siku za leo mara nyingi sana watu wenye huduma, Mungu ameweka huduma kwao, lakini the way, ile njia ambayo wameingia nayo ndio inaleta ukakasi, na ndio maana kazi zao zitakuwa mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao, kwa sababu hawako kwenye mamlaka. Nadhani kipindi kijacho nitafundisha umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho, umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho. Unaona tu mtu anatoka anaona kama hapa ninazuiliwa, kwa hiyo anaanza sasa huduma ya utume, huduma ya kichungaji, huduma ya kinabii au huduma pia ya kiaskofu. Bana, askofu nao ni huduma. Unasikia mtu anasema mimi ni askofu wa dhehebu fulani, na marafiki zangu ambao ninawafahamu ambao hawakutaka kuwa chini ya mahali fulani na wakainuka wakawa maaskofu, lakini unaangalia ni watu wana huduma, wana ujumbe, lakini namna gani, namna ya kuweza kuwa katika kipengele. Sasa point yangu hapa nazungumzia utajuaje mtu huyo amezuka, ni nabii wa uongo au muotaji wa ndoto wa uongo au muonaji wa uongo. Hapa tumesoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema akizuka nabii, akizuka nabii. Yaani kuzuka ni kitu ambacho kinatoka tu, kinafumuka kutoka mahali kusikojulikana. Anasema akikuambia jambo au na ile ishara aliyokuambia ikatimia. Unaona, sio kwamba ile ishara aliyokuambia haitatimia. Unaona sasa hapo ni kitu kingine cha ajabu sana. Kwa hiyo kumbe nabii au mtu mwingine anaweza akafanya jambo likatimia kabisa na Mungu akalikubali lile jambo au likathibitika lile jambo. Alafu yule mtu anaanza kukutoa sasa, kukuonyesha Mungu mwingine. Napozungumza kukuonyesha Mungu mwingine, maana yake kukutoa katika njia ile ambayo ni sahihi, ni sahihi. Unaona? Na unajua tunapojifunza katika dawati la uongozi inanihusu na mimi mwenyewe. Inanihusu na mimi mwenyewe na inakuhusu mwenyewe. Mtu anakutoaje katika njia iliyo sahihi? Imeandikwa pale, akikwambia tuifuate miungu mingine tusiyoijua. Tunapozungumzia kufuata miungu mingine tusiyoijua, maana yake kuna ibada fulani itaanzishwa na huyu nabii aliyezuka. Ataanzisha ibada fulani, na dalili nyingine ambayo inaonyesha Anakupeleka kwenye miungu mingine. Hatataka kukuelekeza wewe maisha yako umtegemee Yesu Kristo. Hatataka kukuelekeza wewe moyo wako umwangalie Yesu Kristo. Yeye atabadilisha, badala ya wewe kumwangalia Kristo Yesu ambaye ndiye mfalme wetu, Kristo Yesu ambaye ndiye Bwana wetu, Kristo Yesu ambaye ni Mwokozi wetu, ndio tunapaswa kumwabudu, tunapaswa kumuishia yeye. Yeye atakuelekeza kwake, atakuelekeza kwake, na utaanza sasa kuabudu miungu mingine, maana yake utaanza kumwabudu wewe. Na hii ndio inaonekana kwa sehemu kubwa sana kwamba nabii wa Bwana, watu wanaanza sasa kumwabudu yeye. Unaona, hiyo ni kuabudu miungu mingine. Turudie ule mstari, turudie tu kwa faida yetu sisi sote. Sio vizuri kwenda haraka sana, nadhani ni vizuri kwenda haraka sana, lakini kwa manufaa ambayo yanatija, yanaleta mambo. Sikiliza Biblia inavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ule mlango wa 13. Kukizuka katikati yako nabii. Nadhani umeshawaona manabii ambao wamezuka katikati yako au katikati yetu, wanazuka hawa wanaojiita manabii. Alafu anaendelea, au muotaji wa ndoto. Ndio maana nilikwambia tangu mwanzo mambo ya unabii, mambo ya ndoto au maono, au muotaji wa ndoto. Sasa anaendelea anasema, na akikutolea ishara au ajabu, yani anaweza akatoa ishara au ajabu. Mwandishi anasema hivi, ikatukia hiyo ishara na hiyo ajabu aliyokuambia, halafu akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwa awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu wote kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu. Kumbe saa nyingine hata manabii wengine ni Mungu anaruhusu tu wazuke ili kutujaribu na kuona kama tunampenda Bwana. Wanaweza wakafanya ishara, wanaweza wakafanya maajabu na yakatukia. Kwa hiyo nataka nikuambie sasa leo kitu cha ambacho labda umewahi kukisikia au hujakisikia sana. Mtu kufanya ishara au kufanya ajabu, hiyo haimaanishi huyo ni mtumishi mtakatifu wa Bwana. Hiyo haimaanishi hivyo. Nadhani hili dawati sio, nadhani hili dawati la uongozi. Kwa hiyo lazima viongozi waelewe, Mungu akinitumia mimi ishara na maajabu yakafanyika, hiyo hainipi uhalali wa kuwa mimi ndio nina kibali mbele za Mungu. Kumbe Mungu anaweza akaruhusu hata nabii au mwotaji wa ndoto ambaye si halali akafanya ishara, akafanya maajabu yakatukia, ili atujaribu mioyo yetu, aone kama tunaweza tukampenda Bwana sawa sawa. Ngoja nikwambie, watoto wa Rekabu nishawahi kuwataja wakati fulani katika mafundisho yao. Mungu alipokuwa anataka kuwafundisha taifa la Israeli, akawaambia ngoja niwafundishe kupitia watoto wa Rekabu. Akamtuma nabii Yeremia akawaambia wachukue watoto wapeleke hekaluni, alafu chukua mabakuli au vyombo, tia divai, halafu wape wanywe. Wale watoto wa Rekabu walipopewa wakasema, hapana, baba yetu alituambia tusinywe divai ya mzabibu wala kupanda wala kujengea nyumba zetu na miti hiyo. Wale vijana wakakataa. Jamaa akawarudisha, na Yeremia alikuwa ni nabii wa Bwana, na wale jamaa wakakataa, wakasema hapana, sisi hatutakubali, tunatii sauti ya baba yetu. Unaona, eh? Na Biblia inasema Mungu akawaambia watu, sikilizeni watoto wa Rekabu wanavyosema. Ukitaka kusoma unaweza kusoma katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 35 utakuta haya maneno. Sasa sikilizeni, hawa wanamtii baba yao, lakini watu wangu hawanisikii. Sasa Musa naye akasikia msukumo. Unajua saa nyingine kuwa askofu, kuwa nabii, na kweli kuna mahali pameandikwa mtu akitaka kazi ya uaskofu anataka kazi njema. Kuna watu kabisa wanataka na wanakuwa maaskofu, na Biblia kwenye vitabu huku vya Agano Jipya linaruhusu mtu akitaka kazi ya uaskofu anataka kazi, anataka kazi, anatamani kazi njema. Kwa hiyo kumbe kazi ya uaskofu mtu anaweza akaitamani, lakini hapo tunaenda mbali zaidi, tunaangalia kile kilichomo ndani ya tamaa ya huyu mtu. Ni kutaka kufanya kazi ya uaskofu, kuwa mwangalizi kweli, kuhudumia watu, au kazi ya uaskofu kama cheo au kama nafasi au kama kujinufaisha yeye mwenyewe katika maisha yake, kama ambavyo ilivyo siku za leo. Kwa hiyo Musa akasikia huo msukumo akatamani, na kumbe ule msukumo kweli ulikuwa moyoni mwake, lakini wakati ulikuwa bado. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, pia mwili wa Kristo au jamaa yake hawakuwa tayari kumsimika Musa kwamba sasa Musa wewe unasimikwa tena. Ngoja nikupeleke tena kwenye kitabu cha Kutoka. Tuangalie tena katika kitabu cha Kutoka, ile sura ya 4, sura ya 4, Sura ya 4 au tuende moja kwa moja sura ile, sura ya 4 mstari wa 27 mpaka mwisho pale. Biblia inasema Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote Bwana ambayo alimtuma aende nayo na ishara hizo zote alizomwagiza. Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Unasikia hawa ni wazee wote wa watu wa nini? Wa Israeli. Maana yake hawa ni vingunge, wale wazee ambao walikuwa wanajua kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu, watu wakainama. Na waliposikia kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Hapa ndipo Musa alikuwa anawekwa wakfu au anakubaliwa na wazee wa Israeli kwamba ni kweli Mungu amekutuma. Unaona, kwanza alionana na Haruni wakazungumza, lakini ile mara ya kwanza alipotaka kufanya kwamba yeye hajali chochote, aliulizwa ni nani aliyekuweka uwe mkuu na mwamuzi juu yetu. Musa alipoona hawa jamaa kumbe hawajanikubali, kumbe mimi nimejiweka mwenyewe, Biblia inasema Musa akakimbia. Na alipokimbia kule ndio akaenda kwenye kisima akakutana na watoto wa mzee Yethro, na baadaye maandiko yanasema Musa akaenda kwa Yethro akaoa akakaa kule. Mungu baadaye sasa akamuita Musa kutoka katika kijiti kinachowaka moto akiteketei, na baadaye alipomuita Musa akampa ishara ile kuonyesha ile fimbo alionayo ikageuka nyoka, baadaye mkono ukawa theluji na baadaye ukawa sawa sawa. Ndipo Musa akamwambia sasa rudi sasa kwa wana wa Israeli ili wakukubali, usio nabii unayezuka. Katika dawati la uongozi, wewe unayenisikiliza unaweza ukaangalia hiyo nafasi ambayo unamtumikia Mungu, umezuka tu au umejiita tu? Na kama umezuka tu, wala huna haja ya kwenda chuo cha Biblia au kufunga na kuomba. Wewe unakuwa miongoni mwa wale manabii wengi ambao walinenwa siku za mwisho kutakuja manabii wa uongo na makristo wa uongo, wawapoteze yamkini hata walio wateule. Wewe unakuwa tu moja kwa moja katika mfumo huo. Lazima uwe umepitia kwenye mfumo unaojulikana kimbingu, kwa sababu tumesoma kule mwanzo, hakuna unabii ulioletwa na kutafsiriwa na mtu kama apendavyo, kwa sababu watu walinena au walitoa unabii wakiongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa chini ya uangalizi. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Wathesalonike anasema msipinge unabii, jaribuni kila roho muone kama zinatokana na nani? Na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wamekuwepo duniani, wameongezeka. Kwa hiyo Musa, tumesoma hapa, wazee wakaja na Haruni akatoa ushuhuda wa Musa. Nani ametoa ushuhuda wako kwamba wewe ni nabii? Nani amesimama kwa mwili wa Kristo na kusema kwamba jamani, ndugu huyu kuna huduma? Soma vizuri, hata wakati wa Paulo na alikuwa analitesa kanisa wakati ule, Bwana alipomtokea kule Damaska, Paulo angeweza kuingia tu na kujiunga na wazee tu na kujiunga na kanisa. No, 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 no. Biblia anasema Barnabas alikwenda kuwaeleza wazee kwamba jamani, huyu ndugu kwa kweli ametokewa na Bwana. Yaani kuna watu walishuhudia, Barnabas alishuhudia habari za Paulo. Naona kwamba huyu ndugu ametokewa na Bwana na tunamuona ni miongoni mwetu, anaweza katufaa kwa kazi ya Bwana. Na ili Roho Mtakatifu athibitishe, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, Biblia inasema nalo kanisa lilikuwa likiomba na kufunga, na hapa palikuwa pana manabii, palikuwa pana walimu akina Nigeri walikuwa pale. Biblia inasema wakati wanaendelea na ile ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sila kwa kazi ile niliyowaitia. Unaona, hawa wanaitwa maalum kwa kazi ya uinjilisti, kwa kazi ya kutoa unabii, kwa kazi ya kuhutubu. Na Biblia inasema waliposikia huo ujumbe wakawaita, wakawawekea mikono. Unaona, yani kuwaweka wakfu kwa mandugu, hebu nendeni na hilo kusudi la Mungu mkamtumikie Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona siku za leo manabii wa uongo wanavyoweza kuzuka na wanaweza wakapotosha kabisa mambo yasiwe sawasawa. Nataka kurudia pointi fulani, nasema kwamba mtu anaweza akazuka tu kwa sababu ya chuki ya mtu, au saa nyingine pia sio wewe unaweza ukazuka, mtu anaweza akakuchukiza Au akawa hakutendei haki, ukawa na haki wewe kama mwanadamu, sio nabii wala sio unabii kutoka kwa Mungu, ukasema tu ndugu, haya unayoyafanya Mungu atalipa kisasi, kwa sababu Mungu ni wa haki, na yule mtu akawa anafanya yasiyo ya haki, labda upande wako au upande wa watu wengine. Kwa hiyo huwa hatusemi ni unabii. Watu wanakosea, wanaposema nilitoa unabii. No. Ulisema kwa sababu mtu huyu alikuwa hatendi kisicho cha haki. Sasa ikitokea mtu huyu amekutana na bahati mbaya, labda akagongwa na gari au akapinduka na gari, miguu ikivunjika, hutakiwi kushangilia kwamba si nilisema jamani, mimi nilisema siku fulani huyu mtu atakuwa hivi. Sasa utakuwa wewe sio nabii. Nabii haji, unabii hauji ili kutisha watu. Unabii unakuja kujenga watu. Unabii unakuja kuwaandaa watu, kutoa maonyo kwa watu. Andae. Naona Yesu Kristo wakati yuko na Yuda Iskariote, na alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wake, wakiwa wanakula chakula akasema, jamani, mmoja wenu atanisaliti. Ule ulikuwa ni unabii Yesu anautoa, mmoja wenu atanisaliti. Na alikuwa anasema vile ili muhusika aanze kujiandaa, ikiwezekana arekebishe maisha yake, atubie. Naona? Lakini yule ndugu kwa sababu alikuwa na roho ngumu akawa ameshupaza shingo. Kwa hiyo unaona unabii unakuja kwa ajili ya kuonya au kwa ajili ya kujenga au kutupasha habari ya mambo yatakayokuja, halafu tunaweza tukajiandaa kwenye ule unabii. Kwa hiyo kuna mambo mawili, unaweza ukaukubali unabii unapokuonya au ukaukataa. Maana yake ukiukataa kuna matokeo yatakujia, na ukiukubali pia kuna matokeo yatakujia. Wakati wanaendelea siku moja nakula chakula, Yesu akasema, nitakayetoezea tonge langu kwenye sahani, huyo ndio muhusika. Na kabla ya hapo, wakati unaongea, wanafunzi wakawa wanasema, je, ni mimi Bwana? Yesu akasema hapana. Je, ni mimi Bwana? Yesu akapa, kila mtu akawa na mashaka, sasa huu nabii unamhusu nani? Lakini yeye akafafanua akasema, nitakayetoweza naye kwenye tonge, huyo ndiye atakayekuwa mhusika. Na maandiko anasema Yuda akatoweza pamoja na Yesu. Unaona, haya yalikuwa ni maonyo yanakuja kwa Yuda ili asiingie kwenye mateso au makosa ambayo yangeweza kumpata katika maisha yake. Kwa hiyo tunajifunza vitu vya namna hiyo ambavyo Yesu Kristo alivitoa, na Yesu Kristo alifundisha kwa uwazi kabisa kwa watu ili waweze kuona. Na baadaye tunasoma Yuda akapatwa na matatizo makubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yuda baadaye alijikuta amemsaliti Yesu, na alipomsaliti Yesu baadaye akaona nimeisaliti damu isiyo na hatia. Lakini kama angepokea ule unabii uliokuja juu yake, huenda Yuda asingekutana na mambo kama haya. Tunasoma haya maneno katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 26. Mathayo Mtakatifu sura ya 26, dawati la uongozi. Sura ile ya 26, ukisoma mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 25, unaweza ukaona haya maneno yanavyosema. Biblia inasema hivi: basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. 21, nao walipokuwa wakila alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Maana mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Unaona, Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Yaani hapa Yesu aliweka wazi kabisa, akamwambia Yuda, wewe umefanya nini? Umesema. Alikuwa ule unabii ulikuwa unakuja kumwandaa Yuda abadilishe mwelekeo wake. Katika mstari wa 35 Biblia inasema Petro akamwambia, ijapokupasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema maneno hayo hayo. Lakini ukienda sura ile ya 27, sura ya 27 mstari wa 35 utakuta kuna maneno yanasema hivi: walipokwisha kumsulubisha waligawana mavazi yake, wakapigia kura lile ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu na kati yao na juu ya mavazi langu alilipigia kura. Unaona? Sasa point nilikuwa nataka kuizungumza hapa ni Yuda baada ya kuona haya mambo yamefanyika namna hii akashindwa kuvumilia.
Akashindwa kuvumilia, akaona ameisaliti damu isiyo na hatia, akachukua vile vipande vya fedha akawarudishia wale watu. Wale watu wakakataa, na Yuda akaenda akajinyonga. Lakini unaona Yuda asingekuwa na sababu ya kujinyonga kwa sababu unabii ulikuwa umeshakuja kwake, angejiepusha na yale mambo. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Tuna unabii kwenye Biblia ambao unasema siku za mwisho, siku za mwisho, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa nyakati ya Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja mwana wa Adamu. Na watu hawatatambua siku ile, watakapoona kuna amani amani, kumbe ndipo uharibifu utakavyokuwa. Nakumbuka miaka ya 79 nilipokuwa nimeanza kuhubiri kwenda mwaka wa 80 nilipokuwa naanza kuhubiri, hali kidogo haikuwa kama tulionayo sasa. Nakumbuka ndugu mmoja pale Mombo, na sio mmoja na wengine, nilipokuwa nasoma maneno haya anaposema kama itakavyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakuwa kama siku za leo. Kwa sababu watu wa Nuhu walikuwa watu wa Sodoma na Gomora walikuwa watu wabaya sana, walikuwa wanaingiliana kingono, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, mpaka na watoto. Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa siku hizi. Miaka ya 79 kwa nchi yetu, kwa nchi za Afrika, ilikuwa kwa kweli ilikuwa haijakaa sawa sawa, haijakuwa, kulikuwa kuna kanidhamu fulani ambako hata ukihubiri kitu kama hicho kilikuwa hakionekani. Lakini unabii huo sio utatimia, unabii huo umeshatimia. Umeshatimia. Tunaona kabisa kwenye miji, kwenye vijiji, wanaume sasa wanataka kuwa wanawake, na tunasikia wanaume wanaolewa na wanawake na wanaume wenzao. Ni mambo ya ajabu sana. Yaani unabii wa Biblia hautaacha kutimia. Tunapokuwa katika dawati la uongozi tunatakiwa kuelewa haya mambo ninayoelezea. Kwa hiyo unabii unapokuja unaleta maonyo au unaleta taarifa fulani. Naona ukisoma kitabu cha Yona unamwona nabii Yona anaambiwa na Mungu nenda, maana Biblia inasema katika Amos ile sura 3 mstari wa 7, Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia hao manabii watumishi wake siri zake. Mungu anamwambia Yona, nenda ukaihubirie Ninawi, kawaambie Ninawi baada ya siku 40 utaangamia. Kwa nini? Kwa sababu Ninawi uovu ulikuwa unafanyika sana pale. Walimu wa Biblia wanasema palikuwa pana makahaba 1000 wanatolewa kila siku, wanafanya ukahaba na wanalipwa na ile jamii ya nani, na walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa watu wanafanya dhambi za kupita kawaida, starehe zilikuwa zimepitiliza na hawakuwa wanamwamini Mungu wa mbingu na nchi. Na manabii wengi walipokuwa wanaingia kule, historia inasema ya kwamba wengi waliuawa. Kwa hiyo Yona akaona, alipoambiwa na Mungu sasa amepata huo unabii, akaambiwa, akaona kuliko kuambia Ninawi, afadhali ni mimi nitoroke zangu, ni waache Mungu awaangamize. Lakini Mungu alikuwa anataka unabii unapokuja ni kumwandaa mtu ili mtu aweze kujitayarisha, alafu baadaye yule mtu aepuke ikiwezekana na lile janga lililoko mbele yake, au afanikiwe na yale ambayo yamekusudiwa katika maisha yake. Hii ndio maana kubwa ya unabii. Sikubaliani kabisa na mtu anayeshangilia unabii kwamba nilitoa unabii huu kwa juu ya mtu fulani na yule mtu akafanyika vile. Nilikuwa nimesema pale nyuma mwaka nadhani 92 au 93, kitu kama hicho, 91, kati ya 91 au 92, nilikuwa pale Mombo, mchungaji wa kanisa la Mombo pale, na kuna ndugu mmoja alikuwa ameokoka, tuko naye kanisani, na Mungu akawa anamtumia yule ndugu, alikuwa anaombea wagonjwa wanapona. Kumbe Mungu alikuwa anataka ile karama ipande iende vizuri, na akawa anaanza kupata neno la unabii. Wakati mwingine ndugu anaweza akasema, jamani, kesho kutanyesha mvua, na wakati kuna hali kame kabisa, alafu baadaye mvua inanyesha. Kwa hiyo yule ndugu akawa anaanza kufahamika pale kanisani kwa namna ya tofauti, lakini tukawa tunamlea kwamba ndugu, basi tembea tu vizuri na Mungu, hakuna shida. Lakini baadaye yule ndugu akawa ameondoka, ameenda mji mwingine wa Mazinde, akasema mimi ni nabii wa Bwana, kila nalolisema lazima litimie. Nataka kusema nini? Yule ndugu akamkuta mzee mmoja anauza ndizi, amepanga yani magenge, kule tunaita magenge, kuna ndizi, kuna matunda mafyoksi, kuna matunda miwa yale yako pale yamewekwa na mapera. Yule jamaa akafika, yule ambaye anajiita nabii, akala mapera, akala na yale matunda pale.
Akamaliza, alafu akawa anaondoka. Yule mzee akamwambia, bwana, nipatie pesa zangu. Akamwambia, mimi ni nabii wa Bwana, kwa sababu nabii wa Bwana anapokula hatakiwi kuulizwa maswali. Kwa hiyo wewe mzee, shukuru umemlisha nabii wa Bwana. Yule mzee akamwambia, hapana bwana, wewe huwezi kuniletea mchezo. Yule bwana akageuka akamwambia, wewe mzee usicheze na mimi, ukicheza na mimi utaliona jua, hutaliona jua tena. Ni leo ndio mwisho wako kuona jua. Yule mzee akaogopa kidogo, yule ndugu akaondoka. Siku inayofuata yule mzee alifariki. Sasa alipofariki bwana, kukawa kizaazaa. Yule ndugu, kwa sababu tuko naye kanisani na ile issue ilisikika, japo watu wengine waliona labda yule mzee alikufa tu labda kwa wakati wake. Yeye akaja kutuambia, si unaona nilimwambia yule utakufa na akafa. Mimi neno la nabii halianguki. Najaribu kutafuta mantiki sasa. Umekula vitu vya watu na vile vitu ulivyokula sio vya kwako, na yule anataka haki yake umpe, alafu unamwambia usicheze na nabii wa Bwana, ukicheza na nabii wa Bwana utakufa, alafu anakufa, wewe unashangilia. Mimi sioni kama ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Nadhani ni mawazo, yani mtu anatafsiri vitu kwa mawazo yake. Sasa kilichotokea, yule ndugu akaja akaniambia na mimi kanisani kwamba mchungaji wetu huyu nimeonyeshwa na Bwana atakufa. Na watu walipomuuliza atakufa kwa sababu gani, akasema ana madhambi mengi sana, kwa hiyo atakufa. Ikawa mshike mshike pale kanisani, washirika wakapata hofu. Mimi nilikuwa sipo siku hiyo pale kanisani. Niliporudi nikaambiwa bwana nabii fulani ametamka maneno haya. Ilikuwa ni Ijumaa kama sikosei. Jumamosi yule ndugu alitembea kwa miguu kutoka Mombo mpaka Korogwe. Tulikuwa tuna mchungaji wetu amesha kwenda mbele za Bwana, anaitwa Heriel Kunta. Akaenda pale kwa mzee Heriel Kunta pale Korogwe, kuna mchungwa pale Korogwe Manundu. Akamwambia mzee, mimi nimetoka Mombo, kwa hiyo mtumishi wako yule wa Mombo nimemwambia atakufa na nasikia anabisha, kwa hiyo nimekupa taarifa, yule ni mtenda dhambi atakufa. Sasa mchungaji, nenda kaweke mtumishi mwingine. Namshukuru Mungu, yule mzee alikuwa mtumishi wa Mungu mnyenyekevu sana na mtulivu sana. Unajua alisemaje yule mzee? Alisema, mbona mimi hicho kitu sijakipata na yule kijana wangu ninamwamini. Akasema, sasa niamini mimi. Akamwambia, hapana bwana. Wakati Kornelio anapata ujumbe na Petro naye akapata ujumbe. Yaani Mungu alihakikisha Kornelio amepata ujumbe, atume watu waende Yafa, ataambiwa kuna mtu kule atakuja kumwambia mambo yapasayo yeye kuyatenda. Na wakati huo Petro wakati huo anatumwa Yafa, watu wanakwenda kwa Petro, mzee anamwambia. Na kule Petro alikuwa amepanda mahali kidogo anaomba, alikuwa anasikia njaa. Wakati anaomba akaletewa ufunuo fulani, halafu akasema mimi sili vitu najisi. Alipokuwa anabishabisha akaambiwa telemka, kuna watu wako hapo, nenda ukazungumze nao. Alipotelemka akakutana na watu wametoka kwa Kornelio, wakamueleza kile kitu. Na wakati Kornelio naye alimwambia, mzee akamwambia, kama hilo jambo lingekuwa la kweli, huyo Mungu aliyekuambia wewe angeniambia na mimi. Yule bwana akaondoka akamwambia mzee, akamwambia sasa utaona lile neno litakavyotimia. Yule ndugu akarudi siku ile ile. Mimi nikapata taarifa na washirika pale Mombo wakapata taarifa. Kwa hiyo Jumapili walikuwa wanasubiri nini kitatokea. Mimi nilisimama kwa unyenyekevu kabisa kanisani, na usiku ule nilimuomba Mungu, ambia Mungu nisaidie, nipe neema, lakini sioni kama kweli huu ujumbe ni wa kweli, na kama una ukweli basi Mungu nirehemu, unitendee mema. Kukawa na taharuki kubwa kwa sababu Mazinde alimwambia mtu akafa, na sasa anataka na mimi nife ili ashangilie. Kwa hiyo mimi kesho yake kanisani nikamwambia ndugu zangu, ninaamini na ninajua kuna siku nitakufa, kwa sababu hakuna mwanadamu atakayekufa. Anayetoa unabii atakufa na anayetolewa unabii atakufa. Yaani swala la kufa ni swala la watu wote. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Kwa hiyo mimi nazungumza hapa kwa ujasiri na kwa unyenyekevu, sitakufa kwa unabii huu. Huu unabii uliotolewa hautanipata mimi. Mimi nitaishi niyasimulie matendo ya Mungu aliye mkuu. Yule nabii aliyezuka tena katikati yetu akawa anatamba huko na kuambia watu mtaona, anafurahia. Sasa leo ni mwaka 2025, ni kipindi kirefu sana tangu wakati ule. Bado niko hai kwa neema ya Mungu na ninazungumza haya kwa unyenyekevu. Nimewahi kuumwa, Mungu ameniokoa. Nimewahi kukutana na changamoto nyingi, Mungu ameniokoa, na bado Mungu ananilinda mpaka leo. Ninaamini bado kuna makusudi yake anataka nifanye. Yule ndugu hakupitisha miaka miwili akawa amepumzika, ameenda. So pointi yangu ni hii hapa ninapomalizia leo katika dawati la uongozi. Hatufurahii, hatutambi tunapoona unabii umetimia, tena hasa unabii unaofikia labda kifo cha mtu.
Hatuwezi tukafurahia kwamba mimi nilitoa unabii na yule niliotoa unabii ni huu. Kama Mungu amekuonyesha mtu fulani atakufa, labda kwa tabia zake sio nzuri, nadhani jambo la kwanza Mungu anakupa nafasi wewe uanze kumwombea. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mungu anakupa nafasi wewe kwenda kuonana na yule mtu ana kwa ana, zungumza naye kama ndugu, haya unayoyafanya sio mazuri. Alafu uwe na uhakika, hata uandike kabisa. Umwambie ndugu, haya unayofanya sio mazuri. Huna sababu ya kumwambia sasa bwana wewe utakufa kwa sababu ya tabia yako, utakufa, alafu akifa unashangilia. Nadhani hiyo sio roho kutoka kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu hafurahii mtu afae. Utaka mtu afikie akutoba, yani afikie mahali pa toba. Sasa Yona, nikimalizia hapo, Yona alipokataa Mungu akafanya mambo yale. Mnaosoma Biblia mnajua Yona alipoenda Tarshishi akarudishwa, akafika Ninawi akapiga injili, akatoa unabii Ninawi baada ya siku 40 Ninawi itaangamia, baada ya siku 40 Ninawi itaangamia. Sasa unaona unabii unakuja ili kutuandaa tuweze kurekebisha mambo tulionayo au kutupasha habari ya mambo yatakayotokea ili tujiandae kuyafanya vizuri. Mariamu aliambiwaje? Alipewa unabii, utachukua mimba, utazaa mwana na huyo mwana atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo Mariamu akajiandaa. Aliambiwa asije akakutana na mume yoyote la mpaka atakapozaa. Unaona, hayo ni masuala ya kufanya nini, ya kujiandaa. Nani mfalme Farao aliota ndoto. Yusufu akamtafsiria ile ndoto ya kwamba hiyo ndoto ya miaka 7 uliyoona, kuna miaka 7 ya shibe, kuna miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo kufanyike maandalizi ya miaka 7 kukusanya vyakula vyote ili kipindi cha njaa msiwe na tabu. Unaona unabii unakuja kwa namna. Danieli alimtolea unabii mfalme Nebukadreza, akamwambia hiyo njozi niliyoiona isikupate wewe mfalme, acha dhambi zako ukamwishie Mungu ili usije ukaingia katika mabaya. Lakini yule mfalme Nebukadreza alikaidi, kama mnavyofahamu ile sura ya 4 ukisoma utakuta alikaidi, baadaye akapelekwa porini akawa kama mnyama. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Yona utaona Yona alipoona watu wa Ninawi wametubu sasa, kwa sababu wameambiwa mfalme akatubu. Biblia inasema wakachukua wanyama, yani kondoo, mbuzi, kuku na mabata, wakawavalisha magunia, kukawa kilio kikubwa. Mungu akaghairi kufanya nini? Kuangamiza Ninawi. Lakini Yona alikuwa amepanda kwenye kamlima fulani, amekaa namna hii, anataka kuona Ninawi ikiangamizwa. Alipoona Ninawi haijaangamizwa akakasirika. Mungu anamuuliza Yona, kwa nini unakasirika? Kwa hiyo nataka kuzungumza katika dawati la uongozi ya kwamba unabii hautafsiriwi kama mtu anavyopenda, bali watu waliyanena au walitoa unabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anapotupa unabii huwa anatupa kama matayarisho. Unaweza ukaona jambo kwangu au Mungu akakuonyesha jambo kwangu au kwa mtu mwingine au kwa kiongozi yoyote. Tafuta nafasi. Kama ni Mungu aliyekupa, atakupa na nafasi za kuonana na huyo kiongozi. Mungu alifunua mambo ya Daudi, alimpa nabii nafasi ya kwenda kwa Daudi kula chakula naye, akamwambia kwa nidhamu na kwa heshima nzuri, na Daudi akaghairi. Mara nyingine wewe unaweza ukawa sababu pia ya kumfanya mtu asigairi pia, kwa sababu unampa direct, wewe utakufa, wewe ufai, Mungu atakushughulikia. Kwa yule mtu sasa anaweza kuona, basi nione kama nitakufa, na kweli yule mtu anaweza akafikia akafa. Unabii huwa unakuja kwa makusudi. Tutakuja kuangalia kipindi kijacho na nitafafanua hatua kwa hatua vile unabii unavyokuja na vile ambavyo watu wanatakiwa kuupokea na vile ambavyo unatimia. Lakini pia sio ajabu nabii wa uongo akatumiwa, akatoa unabii ukatimia, lakini yeye akawa sio nabii wa uongo. Napomalizia, wako wengi kwenye Biblia walishafanya hivyo. Kuna nabii mzee alimwambia mtumishi wa Mungu mmoja, rudi nyumbani kwako, maana malaika wa Mungu wamenitokea, wameniambia njoo ule chakula ule. Na yule bwana alionywa na Mungu, ukishatoa unabii kwenye huo mji na ukimaliza usirudi kula chakula kwa mtu. Na maandiko yanasema yule mzee alikuwa nabii wa uongo, maana watoto wake walikuja kumwambia. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 utakuta maneno ya namna hiyo. Yule nabii akaja akala chakula na yule nabii wa uongo, yule mzee, na wakati wanakula chakula yule nabii wa uongo akamwambia, kama vile ambavyo hukulitii neno la Bwana, basi Mungu atakupambanisha na simba na utakufa. Na kwa alivyoondoka yule nabii wa Bwana akafa. Lakini huyu nabii aliyetoa hayo maelezo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo kuwa mwangalifu katika dawati la uongozi. Namna gani utajigundua wewe sio nabii wa kweli, wewe sio mtumishi wa kweli, wewe sio mtumishi wa Mungu wa halali? Ni namna ulivyozuka. Hicho ni kipengele namba 1. Naomba tumshukuru Mungu kwa jioni ya leo. Tutakutana kwenye marudio ya siku ile ya Jumamosi. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Naomba utubarikie, fungua Mawazo yetu sisi watumishi wako Bwana katika dawati la uongozi, utubariki tunapotafakari ujumbe huu kuhusu unabii, ndoto na maono yaliyo ya kweli, kwa makusudi ya kuwajenga watu au kuwaonya watu wamwishie Mungu katika kusudi lililo jema, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.